Kutoboa. Nisikilize mimi nakwambia wewe. Nisikilize mimi nakupa kodi. Hii ndoa ya mkakati. Nisikilize vizuri. Ndoa ya nini? Ya mkakati. Kwa sababu na inatakiwa wana michezo wote tuwapongeze Young Africans.
Kwa nini? Nimekuuliza kwa nini?
Swali zuri. Mchezaji bora anatakiwa alindwe. Mchezaji bora anatakiwa afanye nini? Alindwe, asiondoke kwenye klabu. Aziz Ki ni mchezaji bora. Yanga alikuwa hawezi kufanya bato na Mamelodi. Yanga alikuwa hawezi kukaa meza moja na Mamelodi. Mamelodi wanamtaka nani? Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga walitakiwa, wamefanya kitu kikubwa kukaa na MOBETTO meza moja kuongea ili kumbakisha Aziz Ki kwenye ardhi ya Tanzania.
Kumbe ni mkakati. Nasikia na Pacome.
Hivyo unanielewa? Nisikize, unanielewa kwanza?
Nakuelewa.
Umenielewa vizuri? Yanga wanatakiwa wapongezwe kwa sababu mchezaji bora wamembakisha kwa kutumia mbinu za kijasusi.
Mbinu zipi hizo?
Wametumia mbinu za kijasusi kumtumia MOBETTO kumbakisha Aziz Ki Young Africans. La sivyo Aziz Ki hawezi kuondoka, ataenda wapi?
Achomoki.
Hawezi kutoka. Kashaja kwenye mfumo baba. Kasha karukaruka kaja kwenye mfumo. Aziz Ki hawezi kutoka. Yaani msimu Aziz Ki hawezi kuletea jeuri watu wa Yanga tena. Kwa sababu tayari mtego wao aliotega Yanga ushatiki.
Akili ya engineer.
Hiyo ni akili kubwa na ndio Yanga wapongezwe.
Unamkubali engineer?
Ndio maana nimekwambiaje, wanatakiwa Yanga wapongezwe kwa kutumia jasusi. Kwa hilo wamefanya kitu vizuri. Wametumia akili za kijasusi kumbakisha Aziz Ki kwa sababu kwa kitu cha kawaida. Mavara mimi nikuulize. Mavara mimi nikuulize. Yanga anaweza kukaa meza moja na Mamelodi kwa kubata kwa ajili ya mchezaji. Kwa sababu Mamelodi mshahara kima cha chini milioni 900, milioni 90 kwa mwezi, kima cha chini. Yanga kima cha chini milioni 17. Ah, wewe vaa viatu vya Aziz Ki. Kuna timu inakutaka ukalipe milioni 90 kwa mwezi na Yanga inakulipa milioni 17, utaenda wapi? Lazima Yanga watumie akili za kijasusi. Hiyo akili ya kijasusi.
Kwa mwanamke ni bora zaidi hapo sasa.
No, wewe nisikilize, mwanamke ana uwezo wa kushawishi vitu vingi kwenye ndoa. Tuulize sisi tulioa.
Tupe vitu Mandala.
Badilisha kihisia. Mwanamke anakufanya hisia ubadilike kihisia. Nisikilize Mavara. Mavara kwa unielewe ninachokwambia. Mwanamke anakubadilisha kihisia. Mwanamke anaweza akakuchukua kuweka katika ulimwengu mwingine.
Nani afanye mwingine tumbakishe pale?
Kuna mtu nikupe kodi mpya?
Unipe
Nikupe kodi? Msiseme mchawi, nikupe kodi. Tafuta peji, kuna mtu anaitwa Nai.
Nini?
Ingia kwenye peji, tafuta ni jina Nai.
Nani
Waambie baba.
Kuna mtu ana bleach kichwani.
Pacome Zouzoua.
Yake unaisha.
Nani anapewa mchumba?
Mkataba unaisha Pacome.
Nani anapewa mchumba?
Wewe Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, mkataba unaisha. Kuna mtu anaitwa Nai the Beauty. Nai the Beauty. Officer Nai the... Niache niongee mimi. Niache niongee. Pacome hawezi kuondoka.
Ushawahi kuona Pacome anakosa goli?
Wewe, Pacome hawezi kuondoka.
Mwamba anaingia Msimbazi.
Pacome hawezi kuondoka. Kuna mtu anaitwa Official Nai. Shughuli imeisha.
Mapema sana.
Nani? Simba ni klabu tunaotumia eye knowledge. Nisikilize. Simba tunatumia eye knowledge ambayo sisi tunatumia akili nyingi kubakisha wachezaji, hatutumii sisi njama hizi.
Mshavuka.
Sisi tushavuka. Kama hujui kocha wa Simba alitakiwa kaondoka. Akaitwa mezani kocha, sikiliza, Simba ni klabu kubwa. Ukiangalia katika nafasi za Afrika, sisi tuna kitu cha kujitambia. Ukiangalia nafasi za Afrika tupo katika watano. Kwa hiyo hiyo timu inayokutaka ipo nafasi ya 8. Sisi ni wakubwa kuliko hiyo timu. Sema unataka shilingi ngapi? Kaekewa mzigo, tukachana mkataba, kabaki Simba Sports Club. Yanga unaweza kumwambia nini? Yanga unaweza kumwambia nini abakie mchezaji zaidi ya kumtafuta MOBETTO? No option.
Shukrani.
Kitamteta, no option.
No nini?
No option.